Naam, habari. Naitwa Samu Mfaume. Niko hapa kukuonyesha bunifu mojawapo ambayo mtu ameifanya kuendeleza. Unaiona hapa mbele yangu, hii ni mashine kwa ajili ya vitu vingi. Kuna mashine, kuna redio. Hii ni mashine kwa ajili ya uchomeleaji. Sasa hivi hakuna umeme, lakini ingekuwepo umeme ningekuonyesha. Hizi ni dashboard zinazoonyesha kiwango cha joto kama kwenye blower unavyokuwa unatumia power stations. Working station zile za uchomeleaji na ufundi. Hii hapa inasoma kiwango cha umeme. Sehemu hii unachomeka gani? Kama mnavyoiona hii hapa gani ishachomekwa. Chomekwa pale kwa na umeme unatumika kuwashia hapa. Sawa, inazo sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. That's why hata hapo unaona kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hizi ni mashine mbili tofauti. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia hapa itawaka upande huu, utakapokuwa unatumia hii nyingine itawaka upande wa pili. Vile vile imedesigniwa kwa namna fulani. Hii ni switch ya kawaida, lakini amefanya modification kwa ndani. Amefanya modification kwa ndani. Hii sehemu ina uwezo wa kuchaji kwa kutumia USB. Yaani hii ni socket, lakini unaweza ukaweka hata nyumbani kwako ukutani au wapi. Lakini unachaji kwa kutumia USB cable. Hii hapa ni stand ya kwa ajili ya kuwekea gani. Hii amedesign. Utaweka gani hapa kama unavyoiona ikiwa ya moto unafanya kazi zako, lakini mathalan labda pengine umetamani kubana ile bodi ile kwenye ufundi, mara nyingi huwa tunasumbuka sana kuweka sehemu ya kuweka ile au sehemu ya kushikia ile printed circuit board kama hii hapa. Maanisha hii printed circuit board kama hii. Sasa ni ndogo. Sasa yeye kakufanyia modification ya kutengenezea hii sehemu. Hii sehemu kama unavyoiona ina sehemu ya kuadjust. Ukipeleka hivi unafungua hapa panaongezeka, na ukibana hivi inafunga. Kwa hiyo bodi yako kama ni bodi unaweza ukaibana hapa ukaifunga mpaka pale unapotaka ikafika mwisho. Sawa? Ikifika mwisho hapa ukafanya labda kama unafanya repair au unachomelea unapuliza na nini, hamna haja sija kukandamiza na kitu fulani hapa hapa inakutosha. Kwa hiyo kama unabadilisha system charger au unafanya kitu chochote kile ambacho kinahitaji moto mwingi na hautaki kushika sehemu hiyo, unaweza kubana hapa. Kabana ukafanya mambo yako, na ni stendi moja imefanya vitu vyote hivi. Kwa hiyo hii ni bunifu. Hiki hapa mbele ni redio, hamna umeme ukiwasha, ni Bluetooth ambayo ilifanyia modification. Ile Bluetooth zile za iPod zilifanyia modification, ikawekea amplifier, ilikuwa na kibetri kama hiki, akaifanyia amplification na inafanya kazi kwa kutumia umeme wa kawaida wa direct. Kwa hiyo umeme ukiwepo, ukiwasha hapa inawaka kama kawaida, haitumii batteries tena, inatumia umeme wa kawaida. Amefanyia amplification, inaweza kupiga ikaplay kwa speaker kubwa kama unayoiona hii hapo chini. Bado haijafanyiwa nini covering, lakini inafanya kazi hiyo speaker. So guys, kama kuna mtu hayuko na knowledge nyingine zaidi ya anaweza kushare na sisi tukaweza kuiona. Yeah. Ukihitaji kama hiki pia unaweza kutengenezewa kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo just ni cheki, nitakupa connection, utafanyiwa modification ya vidude kama hivi kwa bei nafuu sana. Hii haiungui mapema, sio kama zile za Kichina na za Kibongo. Hii haiungui mapema, inajicontrol. Hata hii gani unaiona hapa mbele ni zile za kizamani, zile ambazo unanunua kwa shilingi 10,000, 15,000 na kushuka chini, haizidi hapo. Lakini ameifanyia modification, inajicontrol charge, yani inajicontrol moto, ikipasha sana inajizima. Hata hizi mashine hizi zote unazoziona, hii ikifikia kiwango cha mwisho cha kupata joto inajizima kule. Kwa hiyo unafanya kazi, joto likipungua inajiwasha tena automatically. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuitumia hii gani, unaweza ukaitumia vile vile, ina sehemu yake ambayo kama ukiangalia hizi ni switch hizi zinabonyezeka. Hapo zamani tulikuwa ukibonyeza hapa ndio joto linapungua au kuongezeka. Kwa hiyo ukiona labda inasumbua kule imekufa, unaweza ukatumia hizi pia. Ndani humu umefanyia modification, ikawekewa capacitor, ikawekewa resistor, ikawekewa na vitu vingine tofauti tofauti na fuse. Kwa hiyo sio rahisi kuungua.
Hitaji kama hizi utatengenezewa kwa bei rahisi sana. Yeah. Napatikana kwa jina la Sam Mfaume, iwe Facebook, Twitter, TikTok, YouTube na mitandao mingine mingi ya kijamii. Ingia tu andika Sam Mfaume, utaona picha zangu, ni DM. Alafu kwa shughuli yoyote ya kiofisi utanipata.